12 jioni ndio mnapata habari kwamba shughuli imesitishwa. Nafikiri inatatiza ratiba, lakini wana haki yao kwenda mahakamani. Lakini najiuliza tu, mbona uamuzi unakuja kuchelewa? Umeona, kama huu wa kuahirisha uchaguzi wa Jumamosi, habari tumepata Ijumaa saa ngapi?
Ijumaa jioni.
Karibia na tayari shughuli yote, kila kitu kimeandaliwa, hata AGM ilikuwa hivyo hivyo. Kwa hiyo hapo tu ndo wasiwasi wangu kwamba, lakini mahakama haijali, haitaki kujua mmesafirisha nani, mmeandaa nini. Haki ni haki.
Mahakama ijali, lakini Shata atajali. Wajua ni baadhi ya washikadau wa soka humu nchini. Shata, shughuli kama hizi za mahakama kwenye kaunti hizi, na huenda siku ama huenda tarehe 7 tukakosa kuona kaunti moja kwenye uchaguzi.
Yeah, man. Okay.
Itaathiri vipi? Wewe pia unaathirika kivipi?
Unajua, as a football stakeholder, na mkingoja elections ifanyike hivi, you must be prepared. Unajua hata kwenda kotini ni part of elections. Unaona, eh? Kuna mtu ana benefit from it. Inaitwa mchezo wa town. Hakuna mtu ameamka tu akajiambia acha niende tu kotini because mimi nataka kwenda kotini. Ah ah. People have sat down and decided, you know what, let's delay this election. And why? Why are we delaying this election? Kumbuka next year February tuko na CHAN. Tunapiga CHAN hapa, si ndio? AFCON inakuja hapa hapa Kenya, Tanzania na Uganda. There are very many things at stake here that ukiona tu mtu ameenda Kitui kotini, usijione at face value.
Imepangwa.
Look at it inside. Kwa nini mtu ameenda kotini saa hii? Na huyu mtu amekuwa na license ya, anasema mimi niko na license ya kurun ball Kenya, si ndio? So hajaipata leo akakimbia kotini kesho, amekuwaga tu nayo. Why now? You see, you must ask yourself, why now?
Why now?
Why now?
Na ulikuwa unauliza kwamba labda huenda tukawa na baadhi ya kaunti ambazo hazitashiriki uchaguzi.
Naelewa.
Kwa bahati nzuri au mbaya, niliwahi kuwa mmojawapo wa wadau wa Electoral Board na uchaguzi wetu wakati huo tuliufanya bila kaunti ya Garissa, lakini haikuathiri matokeo. Kuna hisabati unapiga, unajua, je, tusipokuwa na hii kaunti, unajua kama ni neck to neck 2020 na unahitaji hiyo kura moja lakini kama nimekushindia zaidi ya kura 15, hiyo kaunti moja hata ukiongezea ita. Kwa hiyo wanafanya uchaguzi wao baadaye, baada ya uchaguzi mkuu hutokea mambo kama hayo.
Na pia ukizungumzia kuhusu kaunti, naelewa pia mwanahabari wetu kutoka kaunti ya Taita Taveta, Julius Mariki.